Lusajo, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Fresh kabisa.
Tuko poa.
Kwanza kabisa ningependa tuanze na michuano ambayo sasa hivi iko mbele yenu, michuano ya kombe la shirikisho. Kwa upande wenu mmeonekana hamjaanza vizuri sana, ikiwa bado mna nafasi ya kuendelea kufanya vizuri. Pengine wewe kama mchezaji ambaye tayari una uzoefu na umekutana michuano mikubwa tofauti tofauti, unafikiri pengine utofauti ni upi katika michuano ya mwaka huu na msimu uliopita?
Kwanza kwa mimi kushiriki kwenye hapa mashindano ya sasa hivi ni tunaamini ni mashindano makubwa sana, na ni umeweza kuona mtu anaweza akapata points akiwa sehemu yoyote, awe ugenini awe nyumbani pia. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya baadhi ya vitu vya kujifunza ili mradi mchezo unaokuja wa mashindano hayo, ili mradi tuweze kufanya vizuri. Lakini ukiongezea kwenye swala lako la utofauti wa mashindano ya mwaka jana na msimu timu nyingi sana zimekopozi, yani zimepush kadri ya uwezo wao ili mradi kuweza kufikia malengo yao. Kwa hiyo na umeweza kuona hizi hapa mechi waga zinaanzaga, mechi ya kwanza unaweza kuicheza ukiwa chini, lakini kadri ya mashindano nini yanavyozidi kwenda, kila timu kubwa zinazidi kujipambanua. Kwa hiyo ni sisi kama Azam FC kuona hiyo karata ya mechi nne tunazichanga vipi ili mradi kwenda robo finali.
Umecheza michezo ya away, pengine mchezo mmoja unaweza ukatueleza ni ngumu kiasi gani kucheza mchezo wa ugenini katika michuano hii ya shirikisho?
Kama nini unavyojua Afrika yetu timu inapokuwa nyumbani huwa nini inakuwa na advantage nyingi sana za kushinda mchezo, na hususan tumecheza mchezo mmoja na FC Maniema Kongo, na tuli feel tupo away, lakini tulijifanya kama tupo nyumbani ili mradi kuileta game momentum yetu vizuri ili mradi kuweza kushinda mchezo, lakini tuliweza kupush kadri ya uwezo wetu, lakini mchezo ule tukapoteza 2. Kwa hiyo ni kujipanga kuona mechi ya pili kama nini unavyojua hapa mashindano unacheza home and away. Kwa hiyo ni kujipanga kuona mchezo wa pili dhidi yake tutakuja vipi.
Miongoni mwa timu ambayo inaonekana kwenu huenda ikawa ni nafuu ama watu wengi wanawapigia hesabu ya kupata pointi ni timu kutoka Kenya. Wewe kama mchezaji unaliona hilo likitokea pengine kwa namna ambavyo unaangalia squad yenu?
Kwanza hamna mchezo mwepesi katika kundi letu, na unaweza kuelewa timu mpaka kuqualify kucheza mashindano haya kitu gani kimefanya katika ligi yake. Kwa hiyo Nairobi tunawaheshimu sana, waliweza kuprove katika ligi yao mpaka kuwepo katika hapa mashindano, na katika hatua za awali aliweza kumtoa kuna mtu mpaka akafuzu katika hapa hatua makundi. Kwa hiyo tunamheshimu sana Nairobi, tunategemea mchezo mgumu kutoka kwake, na kupitia walimu wetu naamini wana plani nzuri ya kumkabili Nairobi ili mradi kuweza kupata point 3 katika kila mchezo.
Tukirudi kwako Lusajo, pengine wakati michuano hii inaanza, una mipango by the way ukiwa kama mchezaji, pengine malengo yako hasa msimu huu yalikuwa ni yapi na unakiona kile ambacho ulikuwa ukikiwazia tangu mwanzo?
Ligi ndio kwanza nimeanza kwa ligi yetu ya ndani NBC, tushacheza mechi 3, na mashindano ya kimataifa ndio tupo makundi, tushacheza mechi 2. Lakini mimi kama mchezaji pia lazima uwe na malengo yako binafsi ambayo nini unayaweka kabla ya msimu kuanza. Malengo yangu ni kufanya kilicho bora zaidi ya kile kilichopita msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo ninajiona bado nipo ndani ya target, kwa maana msimu ndio kwanza umeanza na tupo bado makundi na bado tuna uwezo wa kwenda robo finali pia tukiweza kuzishinda hizo mechi zilizobaki. Kwa hiyo ni mimi kama mchezaji kupush kadri niwezavyo na kusikiliza maelekezo ya walimu wangu kwa kutegemeana na wachezaji wenzangu ili mradi kufikia malengo yangu.
Lusajo, by the way, nafikiri umecheza michezo wakati unakuwa katika mpira, michezo ile ya kuanzia ngazi ya chini mpaka juu. Nataka uniambie ni tukio gani ambalo katika maisha yako ya mpira wa miguu hutokuja kulisahau? Maana kuna mtu anakuambia bwana, wakati kuna mechi fulani tunacheza bwana, nilikimbizwa katika uwanja.
Mimi tukio ambalo nikilikumbukaga waga linaishi kama dakika 2-3 hivi akilini mwangu, afu then ninalisahau, ni kuna penalty nilikosa.
Ukiwa uko chini
Nikiwa nipo hapa hapa, kuna penalty nilikosa.
Zanzibar.
Sio Zanzibar ya finali, kuna penalty ya nusu finali ya kwanza nilikosa nikiwa Tanga, nikiwa Arusha. Tulicheza mechi na Coast nusu finali ya FA. Kwa hiyo nilishindwa kuipeleka timu yangu Finali nilikuwa mmoja kati ya waliokosa penalti. Ni tukio ambalo nikilikumbuka kidogo linanichukua muda kusahau.
Lusajo, wewe mpira Uswahilini hujacheza? Zile ndondo zile baba.
Nimecheza mimi Uswahilini. Nimecheza.
Hujawahi kukutana na vitu mzee?
Mimi sema
Au ulikuwa ukiona mambo yameharibika hapa?
yani ndondo ni nimecheza, lakini sijakuwa ndani sana hivyo kama Nado alivyokuwa.
Kwamba Nado yuko vipi?
Sasa Nado si mtu wa mchangani.
Ni pro.
Nado kule professional. Kwa hiyo yani mimi sijacheza katika hiyo, yani kuingia sana deep, yani kila mechi sio, ila ndondo kwa mpira wa mtaani always kama mchezaji lazima upitie.
Kwenye eneo hilo ina maana Nado amekuzidi.
Nado huko sina mpa.
Mwambie. Unambazia. Bwana, kuna mtu anakutazama Lusajo kama kioo natamani pengine kufika ambapo wewe uko. Kitu gani hasa ambacho pengine unaweza ukamshauri?
Mimi ni mshauri kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila jambo analolifanya na kile anachokifanya kukiwekea muda. Kwa hiyo kama yeye anahitaji kucheza mpira, inabidi mpira haupe muda. Kama yeye nini anahitaji kupika vitumbua, inabidi hivyo vitumbua havipe nini muda. Kwa hiyo ninaamini kwenye kile unachokifanya ukikipa muda mzuri kitakupa tu kile unachokihitaji.
Bwana Cristiano Ronaldo miongoni mwa wachezaji bora duniani anaeleza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye havitumii ni pamoja na soda, kuna baadhi ya vyakula vya mafuta na vitu kama hivyo. Kwa Lusajo iko vipi? Kuna baadhi ya vitu pengine huvitumii pia kabisa?
Mimi alcohol situmii. Moshi sijui moshi moshi hapana, situmii, na hususan kama soda kuna kipindi ninaweza nikanywa, kuna kipindi siwezi kunywa kabisa.
Haipo kitu katika vitu ambavyo
Yani haipo katika saiko yangu eti lazima eti sijui nini kila hichi lazima niweke na soda, lakini kuna time, kuna muda ninahitaji soda pia.
na kuna muda unahitaji soda. Vilivyobaki vyote unatumia.
Vilivyobaki vile vyakula ambavyo vya kiuchezaji hauwezi eti ukakaa eti saa 5 usiku saa ngapi sio unakula sio vitu vya mafuta sio kula pizza sio imekuja KFC umekula imekuja, hapana, sio. Kwa hiyo lazima ucheze kwenye ile diet ambayo inakupa nguvu kuwa hapo uwanjani.
Bwana, ni kushukuru sana.
Shukrani pia.